Allah subhanahu wa ta'ala, wa adbara sujud, na muda wa usiku ni wa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, wa adbara sujud, mpaka mwisho wa sijida pia tuwe tunafanya nini? Tunamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiangalia tasbih Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika nyakati mbalimbali. Hakuna muda uliobaki katika nyakati alizotujalia Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashatueleza ya kwamba tumsabihi yeye. Sasa kitu gani kinachotufanya sisi tusimsujudie Allah, tusimsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, wakati katika nyakati zote Allah subhanahu wa ta'ala ashatueleza ya kwamba tunahitajika tumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo kila mmoja anahitajika atambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka amsabihi Allah sana, na katika nyakati ambazo alizozieleza Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba ni nyakati zote tunahitajika tuwe ni wenye kumsujudia, kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jiangalie ya kwamba ni muda gani ambao wewe unauona ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajakutaka wewe umsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Nyakati zote Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tumsabihi yeye, na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minal laili fasabbihu wa idbara nujum, muda wa usiku ni wa kumsabihi Allah mpaka mwisho wa nyota zile kuchomoza, basi unakuwa ndio mwisho huo. Kwa hiyo nyakati zote Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tumsabih, na pia tunatakiwa tumsabih bil ashi, fasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Sabihi Allah subhanahu wa ta'ala bil ashi wal ibkar. Al ashi ni nini? Al ibkar ni nini? Al ibkar min tulu'i al fajri ila waqti duha. Ibkar ni kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala tokea alfajiri imechomoza mpaka muda ule wa duha, ambao mwisho wa muda wa duha ni jua litakapofika utosini, saa 5 mwisho saa 6. Wal ashi min azawali ila ghurubi shams. Al ashi maana yake ni tokea jua limepinduka mpaka jua pale lilipokuwa limezama. Lakini je, suala hili la kuambiwa tumsabihi Allah ni sie tu binadamu tumeambiwa tumsabihi Allah, au na viumbe wengine wameambiwa wamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala? Allah asema fasabbih, anasema tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Tusabbihu lahu samawati sab'a, mbingu saba zinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ardu, na ardhi inamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Waman fihinna, na vilivyomo katika mbingu na ardhi vyote vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyewe wanadamu hamtambui tasbihi. Kuku anamsabihi vipi Allah? Ng'ombe anamsabihi Allah vipi?
Nguruwe anamsabihi vipi Allah? Hatujui. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyewe wanadamu hamtambui tasbihi za hawa viumbe wengine. Lakini Allah anatutaka tutambue na tuamini ya kwamba vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, mbingu yenyewe na vilivyomo, ardhi na vilivyomo, vyote vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyewe wanadamu hamfahamu ni ipi hiyo tasbihi ya hao viumbe wengine. Si hivyo tu, Allah anatupa habari za Nabiullahi Daudi na Suleiman. Anasema fafahamnaha Suleimana wa kullan ataina hukman wa ilma, tukamfahamisha Suleiman na wote wawili, yeye na baba yake Daudi. Ataina hukman wa ilma, tumewapa hikma na ilmu. Wasakharna maa Dauda aljibal, tukaisakhirisha kwa Daudi aljibal, majabali, yusabbihna watair, majabali yakawa yanamsabihi pamoja na Daudi, watairi, na ndege wakawa wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kunna fa'ilin. Allah anatueleza haya kwamba sio sisi tu binadamu, kumbe hata Nabiullahi Daud alikuwa majabali, akipita majabali pamoja na ndege wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ninazosoma ni aya, ni Qur'an, si maneno ya mtu kwamba ametunga, hasha wakalla, kwamba utasema labda haya dhaifu, haya kadhaa. La, Allah anasema katika aya nyingine, alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yaf'alun. Hivi hawaoni? Hivi huoni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala vinamsabihi vilivyokuwa mbinguni na ardhini na ndege wanaotanda mbawa wakiruka, lakini kila mmoja anajua maombi yake, swala yake na tasbihi yake. Sio sisi tu kwamba tuna kumsabihi Allah, tuna kumswalia Allah. La, kila kiumbe anajua swala yake ni aina gani na tasbihi yake ni aina gani. Wallahu alimun bima yafalun, Allah ni mjuzi zaidi katika yale ambayo wanayafanya wanadamu. Sasa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala, suala katika ibada nyingi tumeambiwa tufanyeni, lakini ibada hii imewekewa muda maalum na hakuna muda katika masaa 24 kwamba muda huo Allah hajataja kwenye Qur'ani kwamba tumsabihi. Ni kwa sababu tasbihi ina fadhila kubwa. Tumwangalie Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam, pale Allah anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Yunus alivyotoka huku amekasirika. Kwa nini akasiriki? Aliwalingania watu wake wakawa hawamsikilizi. Nabii wa Allah akawaambia, nyie si hamtaki kunisikiliza, basi adhabu ya Allah itakufikieni muda kadhaa. Akaondoka huku amekasirika. Allah akaandaa adhabu kwa ajili ya watu wa Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam. Wakaona sasa yale tuliyoahidiwa na nabii wa Allah yanatufika. Wakanyosha mikono kwa Allah wakamuomba msamaha. Allah akawasamehe, na ndio watu pekee waliomwasi Allah. Adhabu ilipoandaliwa wakaomba msamaha wakasamehewa, ndio hao peke yao. Hata Firauni naye alileta shahada.
Ya kwamba amantu billadhi amanat bi banu Israili, na mimi nimeamini yale ambao wameamini nani? Wana wa Israeli. Allah anamwambia alana, sasa hivi we Firaun, wakad asaita wa kunta minal mufsidin, wakati uliasu ukawa miongoni mwa wenye kufanya ufisadi. Alifikia hali ya kusema fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Aliwakusanya watu na akanadi akawaambia, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu aliyekuwa mkubwa. Alitakabari katika ardhi hii. Sasa watu wa Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam wamemlilia Allah, Mungu wao amewasamehe. Nabii wa Allah ameondoka na kule ashatoa ahadi ya kwamba watakuja kuadhibiwa. Anashangaa adhabu haishuki. Afikiria kule nitarudi vipi ikiwa wamenitukana hawajanisikiliza, sasa nimewaahidi yale niliyoahidi hayajatokea. Akaamua kuondoka basi na kupewa idhini na Allah subhanahu wa ta'ala. Akapanda katika jahazi likawa linaenda mrama. Ikabidi washauriane ya kwamba inabidi mmoja wapo atoswe ili chombo kisiangamize watu wote, lakini ili isionekane kwamba kuna anayeonewa, tupige kura. Fasaha mafakana minal mudhidin, wakapiga kura, lakini kila kura ikipigwa inamdondokea Yunus. Aturudie tena, ikirudiwa inamdondokea, turudie na ikaambia bwana, sasa we bwana, inaonyesha umemkimbia bwana wako. Ikabidi Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam awe ni mwenye kutoswa katika nini? Awe ni mwenye kutoswa katika bahari. Baada ya kutoswa, faltakamahul hut, samaki chewa naye akammeza, na baada ya kummeza akatambua ya kwamba amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Alichofanya ni kurejea kwa Allah, akasema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin, hakika hakuna Mungu wa haki isipokuwa ni wewe, kutakasika ni kwako. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa katika watu madhalim. Baada ya kuzungumza maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala aliuhifadhi mwili wake ndani ya bahari, ndani ya tumbo la samaki kwa muda wa siku 3. Akatoka samaki akaenda kumtema katika ufukweni mwa bahari, ikawa ndio kupona kwake. Lakini kitu gani kilichomuokoa nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala? Nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema falaula annahu kana minal musabbihin, la angalikuwa si miongoni mwa wenye kumsabihi Allah, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angalikaa katika tumbo la samaki, angalikaa ndani ya bahari ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya kufufuliwa. Lakini pale aliposema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin, Allah alimnusuru. Na dua hii Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni dua ulidhawil kurube, ni dua ya wenye matatizo. Hivi wadhani waweza kupata matatizo makubwa yanayozidi Nabiullahi Yunus, mtu ambaye yuko ndani ya bahari? Haitoshi, ashamezwa na samaki, shida na tabu anayoihisi, wadhani kuna shida wewe hapa duniani utaikuta kubwa kuliko hii? Mtume SAW akasema mwenye matatizo basi hii ndio dua yake, dua ulidhawil kurube, dua ya wenye matatizo.
Wasome dua ya Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam, waseme la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Na Allah anasema ile subhanak, lau kama si mwenye kumsabihi Allah angalikuwa ni mwenye kuangamia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumwokoa. Kwa hivyo ibada hii ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka na sisi tuitekeleze, na si hivyo tu, katika kuitekeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha mtume wake na yeye atufundishe tasbihi za aina mbalimbali, anwao min al-adhkari, katika tasbihi. Na aina hizi ziko aina ambazo zimewekwa katika swala. Miongoni mwazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye swala zake za usiku alikuwa akisema subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Alikuwa akirudia rudia katika muda sawa na Suratul Bakara au zaidi, anairudia kwenye sijida na kwenye rukuu, mpaka siku moja namna alivyotulia Bi Aisha akawa na mashaka, huyu haya washakufa, kumgusa kwenye kidole anaona bado yuko hai, namna alivyokuwa akisoma hii. Je, tunaisoma au tumezoea subhana rabbiyal ala wa bihamdi? Tena kwa bahati mbaya katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, unaposwali iliyothibiti subhana rabbiyal ala mara tatu, wa bihamdi haipo, na subhana rabbiyal azim mara tatu, sawa, wa bihamdi haipo. Sisi tumezoea wa bihamdi, ukiulizwa una ushahidi juu ya kuisoma mara tatu inabidi utafute, sio wasoma tu. Miaka yote subhana rabbiyal ala wa bihamdi, subhana rabbiyal ala. Hii wa bihamdi haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila imethibiti katika dua zingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tutakuja kuziona. Sasa katika hadithi aliyetupokelea Imam Tirmidhi, na hizi tulizozungumza za sala zote, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, ipo subuhu qudus rabbul malaikati waruh, zote hizi min anwai at-tasbih, ni aina za tasbih ambazo tunatakiwa tuzitumie katika swala yetu. Lakini tukizungumzia juu ya tasbihi zingine alizotufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo rawa al-Imam Tirmidhi fi jami'i an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqitu Ibrahima lailata usriya bi. Mtume sallam anasema katika hadithi aliyoipokea Ibn Mas'ud, anasema laqitu Ibrahima lailata usriya bi, usiku ule niliyopelekwa Isra. Faqala ya Muhammad, akamwambia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akri ummataka minni salam, wafikishie umma wako salamu toka kwangu. Salamu gani hizo ambayo baba yetu Ibrahimu anatupa? Wa akhbirhum, wape habari, anna aljannata tayyiba, ya kwamba pepo ni nzuri. Anna aljannata tayyibatu turba, pepo ni nzuri, udongo wake una rutuba. Adhbatul mai, maji yake ni matamu. Wa annaha qian, lakini ni jangwa, hakuna miti, hakuna mazao. Wa anna ghirasaha, na hakika ya miti yake ambayo inatakiwa ipandwe, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kisoma hii Unapanda miti katika pepo yako. Na katika hadithi aliyepokea Ibn Majah, Mtume swalla sallam alipita kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, amkuta anapanda mti, ambia wafanya nini ya Abu Huraira? Akaambia napanda mti. Akaambia hivi nikufahamishe kupanda mti kuliko kuwa bora kuliko huko? Akaambia naam ya Rasulullah. Akamwambia sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ukifanya hivi unapanda miti peponi, acha huku duniani, hapo utakuwa unapanda kule peponi. Hiyo ni hadithi ambayo ameipokea Ibn Majah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza tuendelee kujua umuhimu wa dua hii. Rawal Imamu Muslim fi sahihihi wa Tirmidhi fi jamihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, li an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kusema kwangu subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah wallahu akbar, ahabu ilayya, yanipendeza mimi sana, mimma talaat alayhi shams, kuliko vyote vinavyochomozewa na jua. Angalia vingapi vinavyochomozewa na jua, vyote si lolote si chochote mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali maneno haya yanampendeza sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko vyote vinavyochomozewa na jua. Na ni hadithu sahihi rawahu al-Muslim wa Tirmidhi. Wa fi riwayati limuslimin, riwaya nyingine ya Muslim, an Samrati ibn Jundub qal, kutoka kwa Samra ibn Jundub sahabiyun jalil, qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahabbul kalami ila Allah arba, maneno yanayompendeza Allah ni manne. Yapi hayo? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Maneno haya ni miongoni mwa maneno yanayompendeza sana Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine Mtume sasa anasema, na mtu hawezi kupata madhara yoyote endapo amesoma maneno haya manne. Anasema la yadhuruka biayihinna badaat, huwezi ukapata madhara hata kwa jambo ambalo tayari madhara yatakuwa yameshaanza. Ukiisoma hii basi madhara inakuwa ndio mwisho. Pale ambapo utakuwa umesema mara 100 asubuhi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar, na jioni ukasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wanyama wanamsabihi Allah, ndege wanamsabihi Allah, sio hivyo tu, Allah anasema katika surati Radi, wa yusabbihu radu bihamdi, radi yenyewe ambayo inapiga unatetemeka, inamsabihi Allah bihamdi, kwa kumhimidi. Wal malaika, na malaika wenyewe wanamsabihi Allah min khifati, kwa kumhofu. Haya, sisi kinachotufanya tushindwe kumsabihi Allah ni kipi? Ikiwa radi yenyewe inamsabihi Allah, malaika wanamsabihi Allah min khifati, kwa kumhofu. Ameambiwa nyakati zote, asubuhi, jioni, kabla ya kuchomoza jua, kabla ya kuzama, mida yote hii, mchana, muda mrefu, usiku, mida yote hii ni mida ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha aina nyingine ya tasbihi katika hadithi aliyotupokelea mama yetu Ummul Mu'minin Juwairia radhiyallahu anha, huyu ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam Kharaja min indiha, siku moja Mtume sallallahu alaihi alitoka kwa Bi Juwairia bukuratan, asubuhi, hina salla subh, muda baada ya kuswali subuhi. Wa hiya fi masjidiha ay fi musallaha, na yeye akawa yupo kwenye sehemu yake, msikiti wake, kwa maana yupo kwenye mswala wake pale alipokuwa mama huyu alikuwa akijipinda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha thumma rajaa baada al-adha, Mtume sasa akarejea muda wa dhuha saa 5 saa 6 huko, anamkuta mama yetu yule Juwairia bado yuko sehemu ile ile. Mtume sallallahu akamkuta wahia jalisa, anamkuta mama yetu bado amekaa, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ma zilti ala alhali allati faraktuki alaiha, je, upo kwenye hali ile ile niliyokuacha ndio pale pale upo? Qalat na'am, kasema na'am ya Rasulullah. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, laqad qultu ba'daki, mimi nilipoondoka pale nikakuacha wewe unamtaja Allah, mimi nimesema baada yako arbaa kalimatin, maneno manne, thalatha marati, mara tatu. Lau wuzinat bima qultu mundhu al-yawm, lau ingalipimwa yale niliyoyasema mara tatu tu, maneno manne mara tatu, mundhu al-yawm, la wazanatihunna, basi yatakuwa sawa na muda wako tokea asubuhi mpaka muda wa duha, bado tu unajipinda. Mimi nimeyazungumza maneno hayo mara ngapi? Nimeyazungumza mara tatu na ni maneno manne. Yaani Mtume ametumia muda mchache, maneno manne, tena kwa kuyarudia mara tatu, lakini yakamzidi yule aliyejipinda masaa kwa masaa. Haya ni maneno yapi hayo? Mtume swalla salam akamwambia mama yetu, ni pale utakaposema subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na himida zake, adada khalqihi, kwa idadi ya viumbe wake, yani subhanallah bihamdi, lakini kwa idadi ya viumbe wake, wa ridha nafsihi, na kwa ridhaa ya nafsi yake Allah, wa zinata arishi, na kwa uzani uzito wa arishi yake, wa midada kalimati, na kwa wino wa maneno yake. Akhrajahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Kwa hivyo kumbe ukiyazungumza maneno haya subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arishi wa midada kalimati, basi wamshinda mtu aliyejipinda masaa kwa masaa. Wewe umeyasema muda mchache sana, lakini thawabu zake ukawa ni mwenye kumshinda aliyesoma masaa hayo mengi. Na katika hadithi aliipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, anasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anasema kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisani, mepesi ulimini, thaqilatani fil mizani, lakini mazito kwenye mizani ya mja. Yani wakati Allah anapima mizani ya waja, mwenye kuyasema maneno haya mepesi mawili tu, mepesi kwenye ulimi, yatafanya uzani wake uwe mzito. Lakini habibatani ila rahman, lakini yanampendeza sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maneno gani hayo? Allah anasema subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim, ametakasika Mwenyezi Mungu wa bihamdi subhanallahul azim. Sasa haya ndiyo ambayo tumeambiwa tuyaseme muda mwingine, sisi tumeajalia ndio tunasoma kwenye sijida subhanallah bihamdi subhanallah subhana rabbiyal ala bihamdi. Hii tumeambiwa katika nyakati nyingine tuwe ni wenye kusema subhanallah bihamdi subhanallahul azim. Maneno haya ni mepesi ulimini, mazito kwenye mizani ya mja, tena habibatani ila rahman, yanampendeza sana Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hadithi hii ameipokea Imam Bukhari wa Muslim, ni hadithun sahih. Kwa hiyo ni sisi tu kujipinda ukayasema maneno haya mara 100 asubuhi, mara 100 jioni. Twashindwaje? Tunashindwa hata na nguruwe anayemsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, tushindwa hata na mbwa anayemsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wote hawa Allah anasema wanamsabihi Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Hadithi nyingine ameipokea Imam Bukhari wa Muslim katika sahihi zao mbili, anasema man qala subhanallah wa bihamdi fil yawmi atmarra, mwenye kusema subhanallah bihamdi kwa siku akasema mi'at marra, mara 100, basi huttat khatayahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atayafuta, yatafutwa makosa yao, wa in kanat mithlu zabadil bahar, hata kama ni mengi mfano wa mapovu ya bahari, Allah anayapukutisha yote kwa sababu tu umesema subhanallah bihamdi subhanallahul azim. Na katika kuelezea ubora wa maneno haya, an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama amwambia Abu Dharr, ala ukhbiruka bi ahabbil kalami ila Allah, hivi waonaje nisikufundishe maneno yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala? Qultu ya Rasulullah akhbirni bi ahabbil kalami ila Allah, e Mtume nifundishe niyatambue maneno yanayompendeza sana Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala inna ahabba alkalami ila Allahi subhanallah bihamdi, hakika maneno yanayompendeza sana Allah subhanahu wa ta'ala ni kusema subhanallah wa bihamdi. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Kwa hiyo twahitajika maneno haya tuyaseme mara 100 asubuhi, 100 jioni. Ukizidisha ni bora, lakini angalau isiwe ni chini ya hapo. Haitoshi hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutusisitiza juu ya tasbihi ya kumsabihi Allah anasema katika hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qala hina yusbihu wa hina yumsi, mwenye kusema kila asubuhi na jioni subhanallah wa bihamdi mi'ata marra, mara 100, basi lam yati yaumal qiyama, hakuna mtu anayeweza kuja siku ya kiyama biafdali mimma jaa bi, akiwa amefanya jambo bora kuliko hili alilokuja nalo. Illa ahadun qala mithla ma qala, isipokuwa yule ambaye atakayesema kama yeye alivyosema au akasema zaidi ya hapo. Kwa hivyo maneno haya ni maneno ambayo yanahitajika tumtaje sana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yana fadhila nyingi sana, kama anavyosema Jabiri ibn Abdullah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala subhanallahu alazim wa bihamdi ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Ukisema hivi ujue ya kwamba unapanda nakhla, mti wako amtende kule peponi. Akhrajahu Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun gharib wa sahahahu al-Albani fi sahiha. Hizi ni miongoni mwa tasbihi tu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuelekeza na ametusisitiza ya kwamba tuwe ni wenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa viumbe wote aliowaumba vilivyokuwa mbinguni vinamsabihi Allah, vilivyokuwa ardhini, baharini, vyote vinamsabihi Allah, mbingu yenyewe na ardhi inamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Tena malaika wao wasabbihu ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati, malaika wanamsabihi Allah kwa kumhofu. Lakini sisi Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, Udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu sana, wasabihuhu, na mumsabihi asubuhi na jioni. Anatuita kwa lugha ya upendo na akitutaka sisi tuwe ni wenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, tukitambua ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabba, mfano wa anayemtaja Allah na asiyemtaja Allah, kamathali alhayy wal mayyit, ni sawasawa na mtu aliyekuwa hai na aliyekuwa maiti. Sione hivi kuna maiti wengi ambao wanatembea katika ardhi. Asiyemtaja Allah ni maiti anayetembea kwenye ardhi, lakini aliyekufa lakini huku alikuwa anamtaja Allah, huyu anakuwa yuko hayyan bidhikrillah, anakuwa yuko hai kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wenzetu walikuwa wakimtaja Allah walikuwa hawana mashaka, walikuwa hawamuombi Allah kwa kujaribu, hasha wakalla. Ndio maana Nabiullahi Yunus hakuanza Mungu aliyataja maneno hayo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, akiwa ana uhakika na anayakini ya kwamba kwa hiyo aliyoiomba Allah subhanahu wa ta'ala atamuondosha kwenye majanga aliyokuwa nayo. Fastajabna lahu, Allah anasema tukamjibu na tukamuondosha katika matatizo aliyokuwa anayo. Lakini utaona sisi mtu akipata mtihani kidogo, basi anaenda kupiga ramli, anaenda kwenye makaburi ya masharifu, anaenda kuvaa mahirizi kwa mtihani mdogo ambao ameupata. Wakati mtihani wote unayokufika unatakiwa urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe yeye, na yeye ndiye wa kuweza kuondosha matatizo tuliyokuwa tunayo. Sasa siongee sana kwa sababu kuna muda wa maswali kama yatakuwepo, basi niwache muda huu, kama kutakuwa na maswali basi watu waweze kuuliza, na hii nimeigusia tu katika mada ya tasbihi, lakini mada hii ni ndefu. Ukisema uingie katika dhikri ya Allah ni vipi inakusaidia? Dhikri ni kubwa sana. Tunatakiwa tuwe tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuumbia adui Ibilisi. Adui huyu silaha ya kupambana naye ni dhikrullah. Dhikri ya Allah si rizi, si kinginecho, wala si kupeleka kuku na nini kwamba ndiyo itakaweza kupambana na Ibilisi, bali ni dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo itakayoweza kupambana na adui huyu. Na adui huyu mbele ya dhikri anakuwa ni dhalili, hana uwezo pindi mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tambueni kwa kumtaja Allah basi hata mioyo inakuwa ni yenye kufanya nini? Ni yenye kutulia. Kwa nini hatumtaji Allah mioyo yetu ikatulia? Tunahitajika tuwe ni wenye kumtaja Allah sana, na kunako majali wataweza kuja kuelezea tumjue adui Ibilisi ni nani, kwa sababu kwa bahati mbaya tumeambiwa inna shaitana lakum aduwwun mubin, shaitani kwenu nyie ni adui mubin wa wazi. Lakini inakuwaje adui mkubwa kwako alafu humjui, wala hujui ya kwamba anakushambulia vipi, wala hujui ya kwamba ujikinge vipi naye? Kwa kutoyajua haya ndiyo yanasababisha mashaitani wanakuwa na nafasi ya kuingia ndani ya miili yetu. Nikimalizia tu kuonyesha umuhimu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tukivua nguo tunahitajika tusome dua. Ni nani ambaye anajua dua ya kusoma anapovua nguo? Na si kujua tu, anayeifanyia kazi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sitaratun baina a'yunul jinni Wa auratu bani Adam, sitara kati ya macho ya majini na nyuchi za wanadamu, ili asikuone, sababu unaweza ukavua nguo zako, wewe umefunga mlango, lakini kumbe hapo ndani kuna kibinti cha kijini kiko hapo, wewe ukioni, unavua, anaangalia, ah, bwana, kumbe yuko vizuri. Unashangaa tayari ushapata mke, anakuja kukubaka usiku, lakini kumbe wewe umemtamanisha, hukusoma dua. Sasa Mtume sala salam anasema sitara hii sawa ni pale tutakaposema sitaratun baina ayunil jini wa auratu bani adam, bismillahi alladhi la ilaha illa huwa, hakika la ilaha illa huwa, kwa jina la Allah hakika hakuna Mungu haki isipokuwa ni yeye. Hakuoni, utavua nguo zako hakuoni. Sasa wewe unafunga tu mlango, husomi dua, wavua nguo, unamtamanisha sheitani akikuingia, usilaumu mtu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.